Mwanangu Busu,
Naam mama.
unajua tangia baba yenu atoke hapa sisi ishakuwa hali ni ngumu. Na baba yako kutoka hapo ni chanzo ni huyu hapa mdogo wako Makaptula. Aligombana na baba yenu.
Wahenga wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Walimwengu watakufunza mdogo wangu.
Yaani huyu mtoto sijui niongeje. Kampiga baba yenu mwisho kaondoka.
Unasubutu kupigana na mzee wako aliyekuzaa wewe? Hivi wewe dogo ulipata wapi ujasiri wa kugombana na mzee? Alafu naongea umelala eh? Tunakuita uje ulale hapa.
Usio unamsikiliza tu mama anachoongea. Huyo mzee alizingua, ndio maana mimi nikamzingua kama kuondoka.
Hapo una shilingi ngapi? Ya nini? Toa hela, unaona watu hapa wana njaa.
Ah. Kumbe tatizo lilikuwa ni hela. Si mngesema tu mnazunguka zunguka. Ndio babangu mwenye familia. Unaona hata nimevaa koti la baba hapa nimevaa maji.
Ujinga. Unatamba ujinga.
Shika basi mama.
Hivi mtoto, zinakutosha?
Maza, nimebakiza hiyo tu hapa sina kitu.
Siku hizi unavuta sana mibangi wewe eti.
Mbona kana wazingatia siku zingine? Kwa kosa nini sasa?
Hivi shilingi 100 na nani?
Kwani sio hela hii?
Hivi hata wewe nikikupa hii hela unaweza kununua kitu.
Maza, mbona siku zingine nawazingatiaga? Leo sina kitu maza.
Dogo,
Fanya hivi.
Tatizo wewe.
hizo dharau.
Sasa unaniumiza bwana. Unasikia maza?
Uwezi ukatoa shilingi 100, 100 yenyewe haitoshi hata nyanya.
Ah, sikilizeni sasa. Hii hapa maza nao utaongezea. Blaza, simuongeze mama.
Utaongezea nitaitoa wapi? Tatizo wewe kitu chako hiki wewe. Mbona unieleweki? Mibangi imekujaa humu.
Shilingi 100 ambayo haitoshi hata kununua nyanya. Wanaifanyia nini sasa hivi?
Hivi shilingi 100 na nani?
Ine, kwa kosa nini sasa? Hii mia mama, usiongezee na wewe mama.
Niongezee nitoa wapi hela?
Momba hata blaza hapo.
Acha dharau.
Ah, blaza unaniumiza bana.
Uwezi ukatoa 100. 100 hata nyanya haifiki.
Unaniumiza blaza.
Hivi Makaptula niongeje unielewe? Mbona unawanyanyasa sana wadogo zako wewe? Muone.
Yaani huyu mabangi yake tu ndio ananisumbua.
Mama, ngoja niende kwenye mihangaiko yangu. Najua nikitoka kule nitakuwa nimeshapata chochote kile.
Tashukuru sana jembe langu.
Poa mama.
Wewe ndio nakutegemea.
Yaani nimeoa lakini naosha vyombo. Hapa ni kuolewa au? Lakini hizi ndio shida za kuoa wanawake wazuri. Unaenda unaoa mwanamke mzuri, matatizo ndio yanakuwa haya. Ya, basi hamna shida. Kibenteni huu hamna shida tu.
Siku hizi kuna mahaba, mahaba, mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Ni nemo kana hema, mapenzi yanachosha yanafujara. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu aloniza.
Mtoto.
Wewe mwanaume, nimetoka saa ngapi hapa?
Hapa umetoka saa 2 asubuhi mkangu.
Oh, umefanya kazi gani mpaka sasa hivi baba?
Nilikuwa nafua, nimeweza kufua ndio nimekuja kuosha vyombo.
Na huko ndani umepika nini?
Humo ndani bado sijapika, ndio nataka nikapike.
Na matembele na yala kwa.
Sina kweli na wewe.
Wewe mwanaume, bado hujapika mpaka sasa hivi unanifahamu? Umenisahau wewe mwanaume eti. Piga tu kidogo kuna kujiliza. Hebu nyanyuka ukae. Nyanyuka haraka sasa. Pesa nilitafutie na kupika ni kazi.
Lakini mkangu, mbona nakuwa hivyo?
Kwanza mimi matembele ni wapi na wapi?
Sasa mkangu, unataka ule nini?
Ukienda kwa mzee Mpemba hapo hakuna bata, sukaibe.
Mkangu, na mazani hii nikaibe.
We kaibe uje tule.
Ila kweli mkangu.
Haya, nyanyuka unipe kiti sasa.
Mkangu mimi. Ndio kwanza mkangu. Mimi ndio maana mkangu nakupenda. Ila unanishauri mambo mengi. Basi mimi ngoja niende.
Nikaibe hiyo bata. Lakini mke wangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Napoenda kuiba hiyo bata, naomba basi nisaidie kuosha hivi vyombo.
Nani aoshe vyombo sasa hivi? Kazi yangu au ni kazi yako?
Sawa, naelewa ni kazi yangu, lakini basi naomba tu unisaidie.
Mimi siwezi.
Kuosha tu vyombo ni kazi.
Wewe kaibe haraka haraka, mimi nataka nirudi kazini.
Basi kwa mke wangu mimi naomba.
Haya.
Lakini basi hata kidogo na mke wangu, anakuwa hivyo.
Ukileta kwanza bata ndo nakupa hiyo zawadi.
Sasa mke wangu, nikienda nikikamatwa.
Wewe kaibe.
Cheo chake mama yangu hakuna tofikia, hiki amempa Mungu kwa shida alopitia. Cheo chake mama yangu hakuna tofikia, hiki amempa Mungu kwa shida alopitia. Huzuni kaza matungu ambazo zilimjaa kuilea mimba yangu hali ya
Ah, kangu.
Be mme wangu.
Nakuona walima.
Nalima.
Nakuona upo shamba na mwanangu. Shamba. Maraba, ujambo? Je, niongee na mama yako kwanza hapa.
Haya poa.
Kangu.
Be mme wangu.
Nakuta matusi shambani.
Matusi gani?
Yaani kangu. Kuna mtu anyea shambani mwangu.
Dharau hiyo mme wangu.
Kweli dharau mke wangu. Sasa basi. Namfanyia kitu. Hata waisahau. Ndio hivyo mke wangu. Sasa mke wangu saa ngapi saa hizi?
Saa hizi saa 4.
Saa 4. Sasa mke wangu. Nataka mfungashe vitu vyenu twende nyumbani.
Saa hii mme wangu?
Eh.
Muda bado.
So mwiya ikusumbue mke wangu.
Bado bado.
Sasa mke wangu, mimi nakuhurumia wewe na hali hiyo ulionayo. Sasa tufanye kitu kimoja. Ngacha tu mizigo yenu twende nyumbani. Kangu.
Be.
Twende.
Basi mwanangu katunze majembe.
Mwanangu wai. Kangu, watangulia wewe natangulia mimi. Tangulia wewe. Haya.
Cheo chake mama yangu hakuna tofikia, hiki amempa Mungu kwa shida alo.
Dunga mawe mwanangu, dunga mawe, anaitwa dunga mawe mwanangu, dunga mawe. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulipofika 8 akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada.